Hii ni Tanzania Adapts Podcast. Podcast hii inahusu mabadiliko ya tabia ya nchi na masuala ya jinsia Tanzania. Na ndani ya podcast hii utasikia kila kitu kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi na ni vipi yanaathiri maisha yako ya kila siku. Kila wiki utakuwa na mimi Marygoreth Richard na mgeni wangu wa wiki tukikudadavulia kwa undani. Tunaanzisha mjadala kujadili namna gani tunaweza kukabiliana kwa pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi Tanzania. Hupaswi kukosa kusikiliza kila episode. Hii ni ya kwako kama wewe ni mmoja kati ya watu wanaojali sana kujua namna mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoathiri watu nchini Tanzania na unatamani kujifunza zaidi namna tunavyoweza kukabiliana na mabadiliko hayo. Sikiliza kupitia YouTube account yetu, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification mara tu tutakapopandisha episode mpya hewani. Pia unatupata kupitia SoundCloud. Sikiliza, download na kisha share na wengine.
Tanzania Adapts Podcast.
Ndiyo, hii ni Tanzania Adapts Podcast, na kama bado hujasubscribe, bonyeza kitufe hapo chini ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tutakapopandisha kipindi kipya hewani. Na ukizungumzia vipindi vilivyopita, nilikuahidi kabisa kwamba podcast inayofuata tutamtafuta daktari kwa ajili ya mwendelezo wa podcast yetu iliyopita, tukiangalia kwa namna gani mabadiliko ya tabia ya nchi yanaleta athari kwenye afya ya uzazi ya mwanamke. Tukaangalia mifano katika kipindi kilichopita kutoka kwa Doris Mollel ambaye yeye ni mkurugenzi wa Doris Mollel Foundation. Alitupa mifano ya namna ambavyo kuna baadhi ya wanawake wanajifungua watoto kabla ya wakati ama wanajifungua watoto njiti kutokana tu na athari zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa nikaona twende kwa daktari anayehusika na afya ya uzazi ya wanawake atuchimbulie hii inatokeaje. Kama ni mabadiliko ya tabia nchi, kama ni joto, kama ambavyo Doris alikuwa akitaja mara nyingi kwamba joto linamsababishia mama kupata hizi athari, kwa sababu tunajua mabadiliko ya tabia nchi yanaleta athari kwenye maeneo mengi. Kuna ukame hapo, kuna swala la mafuriko, kuna swala la joto. Sasa hebu tukamsikie daktari. Niko naye hapa, nimemfuata hospitali, Dr. Amani Kikula ambaye yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake hapa Tanzania. Tuanze moja kwa moja, Dr. Kikula, utuambie uhusiano uko wapi kati ya mabadiliko ya tabia nchi na afya ya uzazi kwa upana kabisa?
Kwa kuanza, kwa sababu mama mjamzito ile state yake huwa ni kwamba mwili una adapt na vitu vingi in terms ya kuweza kukubali ile hali ya kuwa na kiumbe kingine mwilini mwake. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya mfumo wa chakula, mabadiliko ya mfumo wa damu, wa hewa na kila kitu. Haya mabadiliko tukiangalia kuweza kuruhusu ujauzito uweze kuendelea, kwa sababu mwili unaruhusu ni vitu vya mtu peke yake, hamna kitu kingine extra ambacho kinachotakiwa. Kwa hiyo mtoto anapotengenezwa, kwa sababu genetic component ni ya baba na ya mama. Kwa hiyo mwili wa mama unatakiwa uweze kuadapt, kushusha kinga yake isije ikapigana na yule mtoto na mabadiliko mengi. Sasa tukilink up na mambo ya climate change, kwa sababu one component yake moja ni issue za temperature ambayo inakuwa imeongezeka.
Global warming, joto, Doris aliongelea sana hilo.
Yes. Yes, kwa hiyo tukienda huko kwenye mambo ya temperature, kwa sababu over the past 20-30 years tunafahamu kwamba tumeongezeka na almost 4 degrees from the previous mpaka sasa hivi ambayo tunayo. Sasa tukirudi kwa mama, one of the changes ambazo zinazotokea usually ni mifumo ya damu, kwa sababu that's the point ambapo anaweza kucontrol temperature yake mwilini. Kwa hiyo most of the damu itakuja on the surface ya skin yake ili aweze kutoa excess heat ambayo iko mwilini mwake. Sasa when you have a higher temperature, maana yake more blood, more damu inabidi ipite over the skin kuweza kutoa excess joto ambalo lipo. Tukirudi pia kwenye system ya mama, mama akiwa mjamzito, a significant amount ya damu ambayo inayotoka mwilini katika kila dakika inatakiwa iende kwenye mfuko wa uzazi, uterus, through the placenta. Sasa that damu ambayo it was supposed to go there, a significant amount inaenda huku kwenye ngozi kwa ajili ya kutoa heat, which means damu ambayo is supposed kupeleka chakula, hewa inapungua. Kwa nadhani Doris atakuwa ameelezea kuhusu mambo ya uwezekano mkubwa wa watoto kuzaliwa before muda wake, watoto wanazaliwa na kilo ndogo. All that is partly contributed na hicho. Sasa tukirudi on the other, kwa sababu that is one component of it. The other component As temperature increases, joto linavyoongezeka, kuna issues mwili kuweza kurespond huwa inatengeneza kusababisha oxidative stress. Yes, ambapo kuna molecules ambazo zinafanya kama ni kama mwili umeumia, kwa sababu mfano mzuri tu ukijiunguza panavyokuwa pekundu, kuna kinga ya mwili ambayo inaenda kupigana na whatever kinachoendelea pale. Kwa hiyo vile vitu ambavyo vinavyosababisha ile the inflammatory reaction zile usually kwa kawaida huwa zinaanzishaga uchungu. Sawa. So indirectly huyu mama kama hii hali itamtokea wakati either yuko kwenye ile tatu la mwisho, ile miezi mitatu ya mwisho, uwezekano wa kupata uchungu mapema unakuwa uko juu kidogo. Sawa. Kwa hiyo you link it up, uwezekano wa moja kupata mtoto njiti unaongezeka, kupata mtoto ambaye kilo zake ni ndogo than matarajio unaongezeka, na kuna mambo mengine ambayo yanaongezeka, pressure wakati wa ujauzito kutokana na ile ile ambayo tunarudi zile inflammatory mediators ambazo zinaongezeka, the oxidative stress ambayo inayoongezeka simply because ya body response towards heat.
Ndio maana alitoa mfano akasema kuna mwanamke ambaye alienda shambani kwa muda mrefu, ndani ya miezi 2 alikuwa ameenda shambani kwa ajili ya shughuli zake za kila siku, lakini hakuwa ametarajia kwamba kwa wakati huo anaweza akapata uchungu kwa hicho kipindi, lakini ikatokea tu amepata uchungu na amekimbizwa hospitali, ameenda kujifungua na akajifungua mtoto njiti. Ndio hicho ambacho unajaribu kuelezea hapa.
Yes, sasa that is only one side of hii effect yake, kwa sababu tunafahamu mabadiliko ya tabia nchi, hii ni direct effect ya joto kwa mama, lakini kuna indirect effect. Mfano because ya temperature, manake tutapata chakula kitapungua. Sawa, chakula kikipungua, huyu mama ambaye inabidi aanze kula not only kwa ajili yake but kwa ajili ya mtoto also, na pia aanze kutengeneza reserve kwa ajili ya maziwa ambayo yatakuja kutengenezwa baadaye, iko chakula hakitatokea, hakitatengenezwa na wala hakitakuwepo. Meaning kwa sababu mtoto akiwa tumboni, yeye mama awe amepata extra chakula hajapata, mtoto lazima ale, which means katika lugha ya kawaida ni mtoto atakuwa anamla yule mama, kwa sababu anatumia nutrients ambazo ziko kwa mama ili at least yeye aweze kusurvive mule tumboni, which means health wise mama yule anakuwa compromised as time goes on. Kama atazidi kuja kupata ujauzito, manake health yake haiko sawa. Ni kama kwa hiyo manake baada ya kujifungua ni kama unavyokuwa na shamba ambalo you'd want to plant wakati hujaweka mbolea, halina rutuba, manake whatever grows itakuwa haiko sawa. Kwa hiyo tunarudi kule kule tena, prematurity, mtoto ambaye atazaliwa ambaye ana shida pia. Sasa you link it up na baadaye, kwa sababu tunafahamu watoto wanaozaliwa kabla ya muda, watoto wanaozaliwa na kilo ndogo wamefahamika kwamba ukuaji wao baadaye unakuwa una shida kidogo na wako katika risk ya kupata magonjwa ya pressure, sukari baadaye na mambo mengine. Sisemi kwamba wote, lakini kuna uhusiano ambao unatokana na hivi vitu vinavyotokea.
Kwa kuna athari za muda mfupi, lakini pia kuna athari za muda mrefu sana. Kama nimekuelewa, umesema kwamba global warming ni kama component moja tu. Ya pili umezungumzia pia inawezekana ikaleta shida kwenye upatikanaji wa chakula. Na kama hizi ni tu component moja na mbili, ya tatu na ya nne ni ipi na kwa vipi inaleta athari kwenye afya ya uzazi ya mama?
So tunafahamu pia climate change manake hata access to water itapungua. Sasa kama access to water itapungua, tunafahamu kwa mfano sasa hivi kinachoendelea, kuna mikoa ambayo taarifa zimetoka, watu wanatumia maji sehemu hiyo hiyo ambao mifugo pia wanatumia maji hayo hayo, ni kwa ajili ya kunywa, kwa ajili ya kupika. Maana yake access towards kupata magonjwa yanayotokana na maji ambayo sio salama inaongezeka kwa hawa wamama wajawazito ambao not only kwamba kinga yao ya mwili imepungua but also wako vulnerable na haya magonjwa, maanake magonjwa ya njia ya chakula, kuharisha na vitu vingine yanaongezeka, ambao simply kwa sababu watakuwa wanayapata kwenye maji ambayo hayako salama. Sasa na pia tunafahamu kwenye jamii mbalimbali ambazo mama na watoto wadogo wao ndio wako responsible kuhusu swala la kwenda kutafuta maji, kutafuta kuni, manake atakuwa exposed, tunarudi kule kule tena kwamba atakuwa exposed kwenye extreme heat, atakuwa exposed kwenye dehydration.
Mind you, mama kwa sababu anatengeneza a lot of heat wakati wa ujauzito, atakuwa ana lose a lot of water. Manake akiwa anakaa zaidi juani, yuko at risk kuwa dehydrated than mama ambaye sio mjamzito. Kwa hiyo tunarudi kwenye mzunguko tena ule ule. Na not only kwamba access to clean water, but also kukiwa hamna maji na hizi temperatures, manake huwa wadudu, mfano utaratibu wa mbu kuwepo na wadudu wengine huwa unaongezeka. Mfano mzuri ni kwamba either kukiwa na joto sana and then mvua kubwa zikanyesha, manake it's a breeding ground for mbu, ambapo malaria, dengue, Zika, all these magonjwa ambayo yana affect zaidi mama mjamzito, either yataongezeka au yatakuwa more severe. Lakini not only that, during the dry spells kuna wadudu ambao watataka kuingia nyumbani, sisimizi na mbung'o, wadudu wengine wote tu hawa. Maana yake the reaction ya binadamu ni kuweza kupulizia dawa kwa ajili ya kuwaua. Tunafahamu hizi dawa za kuua wadudu how it affects directly kwa mama mjamzito.
Wow, how? Yani hiyo inaenda deep sana daktari.
No, kwa sababu kuna kemikali ambazo zinazotumika kwenye kuua wale wadudu ambazo usually kwenye ile miezi mitatu ya kwanza, ile first trimester, huwa iko linked na matatizo ya viungo vya mtoto, congenital anomalies ambazo ziko kwa watoto. Kwa directly tunaona uhusiano ambao unaweza ukawa sio moja kwa moja kama ile effect ya temperature, but rather effect ambayo inatokea secondary, kwa sababu kuna vitu vilikuja ndani na kuna vitu vilikuja ukavitumia kwa ajili ya kuua wale wadudu.
Daktari, umezungumza mwanamke anapata athari zaidi. Ni kwa mwanamke tu, vipi kwa baba?
Nadhani ni 2012 au 2007 when hii agenda ya mambo ya climate change ilivyoanza kuwa kubwa. So that was the time ambapo mama mjamzito aliongezwa kama ni vulnerable group towards effects za climate change. And why is that? Kwa sababu mama mjamzito, ujauzito sio ugonjwa, it has to be clear, lakini ni state ambayo kama nitaendelea kutumia Kiingereza, it's an adaptable state in a sense kwamba mwili lazima uweze kujiongeza, kwa Kiswahili cha mtaani kujiongeza, it has to adapt to ile circumstances. Kwa hiyo moyo unaweka overshift, mapafu yanaweka overshift, your brain at times works overshift. Na kwa wale ambao wameshakuwa wajawazito wanafahamu hata misuli tu unakuwa umechoka at times, kuna vitu ambavyo unaona kabisa haviko sawa simply because kuweza kuallow ule ujauzito uweze kukua, kwa sababu sio hali ambayo inakuwa sawa na wakati ambapo sio mjamzito. So tukirudi kwa mwanaume, yes, effects zipo, lakini the multiplier effect is more manifest kwa mama mjamzito kwa sababu ya the adaptable state ambayo anayo wakati wa ujauzito.
Okay. Effect zinaweza zikawa kama zipi kwa baba?
Well, hii heat effects kwa wote, dehydration is the simple effect ambayo ipo, so that cuts across wote, iwe wanyama iwe binadamu, the heat effect ipo kwa wote. Yes, ambayo tutarudi sasa kule kule. Tukitumia mifano mizuri kwa nchi ambazo zimepata mfano mafuriko, kwa sababu climate change is not only about heat, mafuriko ambayo huwa yanakujaga baada ya hizi climate change, kwa sababu tunafahamu pia mfano sea level imeongezeka by several inches, ni kama sentimita 3 au 4 over the years. Sasa the risk ya kupata hurricanes, tsunamis zimeongezeka na mafuriko katika zile nchi zote na maeneo ambayo yamepata ya mafuriko. Not only wanawake, yes, wako vulnerable ambao ni wajawazito, but hata zile communities wote including watoto na wanaume, the psychological well-being yao haiko sawa kabisa, kwa sababu kuna post trauma, ile stress disorders baada ya trauma because of loss aliyopata, watu waliofariki, damage waliopata iko very high, depression issues iko very high katika yale maeneo, not only kwa ajili ya mafuriko, hata sehemu ambako kukame, kwa sababu access to resources haipo, access to chakula haipo. Na tukirudi kwenye familia zetu ambapo nitasema hili sio kwamba kwa sababu ni kuweza kupromote mfumo dume, lakini tunafahamu kwamba baba ndio anatarajiwa kuweza kutafuta chakula, kutafuta kila kitu nyumbani ili familia iko sawa. Sasa with access to chakula inapopungua, you expect huyu mwanaume nawe affected psychologically pia.
I mean, uzalishaji wa chakula unapopungua ina maana gharama ya chakula inaongezeka, kwa hiyo mwanaume pia anapata msongo wa mawazo.
Yes.
Lakini kwa mazingira yetu ya Kitanzania unaweza kuta kuna maeneo mfano Yale ambayo nyumba zimejengwa kwa karibu karibu sana, unakuta joto linaongezeka. Nimeshuhudia kuna baadhi ya maeneo ambayo watu pia huwa wanalala nje. Yani unakuta halali ndani kwa sababu joto ni kali sana. Kwa hiyo unakuta hiyo kipindi inaenda kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, kwa hiyo hata inaathiri ile bond ya yeye na familia yake.
No, it's true. It's true. Yote hayo ni sawa kwa sababu hata hiyo pia, if I'm to link it up towards the indirect effect. So wakati wa extreme heat, sorry to say this, lakini watu watavaa nguo chache zaidi, wakiwa nyumbani watafungua milango na madirisha zaidi, watalala wazi zaidi, manake exposure to wale wadudu, particularly mbu usiku, iko very high. Na hata mchana when tunapoacha milango wazi, madirisha wazi, manake exposure to wadudu ambao kwa kawaida hawataingia ndani ya nyumba wanaongezeka. Manake kupata magonjwa ambayo yako related na wale wadudu, uwezekano pia unaongezeka. Kwa hiyo all this, there's a lot more to just the heat effect. Sawa. Sasa if I am to go even further, kwa sababu ukizunguka huko huko ndani ndani huko mikoani ndani huko, kuna sehemu ambazo the linkage between kutoka kijiji kimoja towards kingine, daraja linaweza likawa ni hilo moja tu. Just imagine when mafuriko yametokea, mvua kubwa imenyesha, ile daraja imevunjika. Mama mjamzito ambaye anatakiwa kujifungua, mfano labda kwa operation, ametoka dispensary ambao hawafanyi, anatakiwa aende kwenye hospitali kubwa, the only linkage pale ni ile daraja ambalo limevunjika. What happens to huyu mama? Kwa hiyo it's beyond just temperature. Kwa hiyo watu wanavyo advocate mambo ya kupanda miti, kufanya all these initiatives, it's beyond just hii temperature. Huyu mama ambaye anayekwama, ambaye ni mfano ambao ni hypothetical, anaweza akawa dada, anaweza akawa anti yako, anaweza akawa mama yako at one point, au unaweza ukawa wewe pia. Kwa all these initiatives unaweza ukasema kwamba iko mbali, lakini siku ikikukuta it's you on 100%.
Okay, kwa kuna direct na indirect effects za moja kwa moja ya joto, lakini pia kwa upana wake mabadiliko ya tabia ya nchi kwa ujumla ambayo yanaleta ukame, yanaleta mafuriko na vitu vingi ambavyo tunaviona vinavyosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Perfect. Sasa tukibaki hapo hapo kwenye the medical side of it, nini kinaweza kuwa suluhisho? Kwa mfano tukianza na hatua za mwanzo kabisa kabla hatujafika kwenye zile hatua kubwa.
Well, at this point in time ninavyofikiria, watu inabidi tuelewe, yani inabidi kuelewa climate change as it is, simply from mtoto mdogo anavyokuwa, aelewe kwa nini anatakiwa apande mti, aelewe kwa nini inabidi atunze maji, aelewe kwa nini it's better kutumia resources ambazo hazitengenezi pollutant, aelewe towards fundi anayechora ramani ya nyumba, aelewe kwamba ventilation is important mule ndani, aelewe kwamba measures za kuweza kucontrol kwamba maji yasituame kwenye kiwanja cha mtu au kwenye nyumba ya mtu. Watu wa planning waelewe hivi vitu vyote, exposure to ponds, control ya pests and all this stuff. Tukishaanza kuelewa, kwa sababu efforts ambazo zinaanzaga kwenye community rather than being enforced by people, they're usually uptaken vizuri. When the community owns hizi changes, huwaga inakuwaga rahisi zaidi kutranslate. Kwa hiyo sidhani kama kuna one fixed solution, rather than starting from the ground level, watu waelewe what it is na how much it impacts, na tutumie watu wanaoelewa hivi vitu kuweza kueducate people. Not everyone, not sitaki kusema kwa ubaya, lakini tukitumia the right people kuweza kuinform watu, the message itakuwa clearer na haitakuwa disrupted, ili watu waweze kuelewa what to do.
Okay. Na ndio maana tuna Tanzania Adapts Podcast kwa ajili ya kuwapata watu kama nyinyi ambao mtatuelewesha na tukakaa kama tuko darasani tukaelewa. Nashukuru sana daktari.
Asante.
Majibu umeyapata msikilizaji. Kitaalamu kabisa Dr. Kikula ametuelezea namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi katika nyanja zote, upande wa sekta ya maji, maji yakiwa sio salama, mwanamke anapata athari kwenye masuala ya uzazi, lakini pia kuna suala la upatikanaji wa chakula ambalo linasababisha mwanamke kukosa lishe iliyo sahihi na salama.
Mama kwa ajili ya kukuza kiumbe kilichopo tumboni na hata kusustain afya yake mwenyewe. Lakini pia kuna swala la mafuriko tumeona ambalo linaleta stress ambayo inatoka zaidi hata sio kwa wanawake tu bali hata kwa wanaume. Chukua hatua. Subscribe podcast yetu, uwe sehemu ya mjadala huu na uweze kutuma ujumbe wako hapo chini. Toa maoni yako, wewe unalichukuliaje hili na utachukua hatua gani katika kuhakikisha kwamba tunajaribu kupunguza hizi athari za mabadiliko ya tabia ya nchi ama tuna adapt kutokana na hizi changes ambazo zinaendelea kutokea zinazosababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Mimi ni Marygoreth Richard na nilikuwa leo na Dr. Amani Kikula ambaye yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake Tanzania kutoka Chuo cha Sayansi ya Afya na Tiba Muhimbili. Asante sana, hadi wakati mwingine. Bye bye.
Tanzania Adapts Podcast.